Imekuwa ni faraja kwa mamlaka, maana itakuwa inafanya kazi ambayo ni nzuri kushirikiana na hizo drones ambazo wameleta kwa ajili ya maendeleo ya mamlaka. Napenda kuishukuru serikali kwa jitihada yake ambayo inafanya kwa ajili ya mamlaka na wafanyakazi wote kwa ujumla. Ninamshukuru mkurugenzi wetu Dr. Ndunguru ambaye yupo kwa ajili ya kusimamia hii mamlaka, na imani ya kwamba mamlaka itasonga mbele zaidi kwa kutumia hizi ndege na drones.
Hii ni ndege ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu 5HMRR. Ni ndege ambayo ilikuwa nje ya nchi kwenye matengenezo, lakini kwa kushirikiana na wizara tumeweza kuileta na itakuwa inafanya kazi ya kufanya survey, kuangalia maeneo ambayo yana viashiria vya kuwepo kwa visumbufu vya mazao kwa maana ya nzige, ndege, kwelea kwelea na kadhalika, na ili mamlaka iweze kuchukua hatua ya kudhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Kwa hiyo hiyo ni ndege moja unayoiona, lakini pia mamlaka ipo kwenye mchakato wa kununua tena ndege nyingine ambayo itakuwa inafanya kazi ya kunyunyizia viuatilifu kwenye maeneo kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo hii ni moja ya mkakati wa serikali wa kuimarisha huduma za afya ya mimea kwa kuimarisha kilimo anga. Na kitu kingine ni kwamba ndege hii pia itakuwa inashirikiana na drones ambazo pia zinakabidhiwa kwa mamlaka hivi karibuni, na drones ziko 20. Kwa hiyo zitakuwa zinashirikiana na ndege hii kwa ajili ya kufanya survey, kubaini maeneo ambayo yenye viashiria vya visumbufu vya mimea na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni moja ya mkakati ambao unasaidia kuimarisha afya ya mimea, na lengo ni lile lile la kuongeza tija. Yani tukiweza kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya wadudu, magonjwa, tutaweza kuongeza tija, na tija ikiongezeka basi itakuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi, itatengeneza ajira, itaimarisha biashara na mchango wa wizara katika ukuaji wa uchumi wa viwanda basi utakuwa umeonekana.